Mkude Nungunungu rasmi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young African. Tazame the way utambulisho huo wa Jonas Gerard Mkude, huku ndugu yangu tukiwa tunaendelea kulichagiza hili kuhusiana na swala zima la Jonas Mkude. Mimi natamani sana kuweza kufahamu kwenye eneo la kiungo la Yanga kuna Aucho, Mauya, Bangala, saizi anaongezeka na Jonas Gerard Mkude. Nini ambacho Dar es Salaam Young African wamekiona kwa Mkude na ikapelekea kutoa pesa ili kumsajili mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha Simba?
Cha kwanza, sababu ya kumsajili Jonas Gerard Mkude inakuja kwa mchezaji na Mohamed Zogran. Mohamed Zogran alikuwa ni mchezaji ambaye karibia asilimia zote wameisha kubaliana na Yanga ili kuweza kuingia kwenye kikosi cha Young Africa. Sasa baada ya Mohamed Zograni kutangaza kuachana na ASEC Mimosas na kutangaza kabisa kwamba watu wote walijua kwamba tayari masikio yake ni Tanzania kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini baada ya kumkosa Zogran ambaye alitimkia klabu ya USM Alger, maanake ni kwamba walipata kutafuta alternative way ya kumpata mchezaji mwingine katika eneo lile. Kwa nini Jonas Mkude? Tunaanzia huko ambako nimekuambia kwa Zogran.
Yes.
Zogran alikosekana kwa Yanga. Kwa hiyo kama unamkosa Zogran, nini ambaye utampata mchezaji gani mwingine ambaye anaweza kuwa na kiwango bora at least cha kufikia kile ambacho nyinyi mnakitamanio? Mkude ni holding midfielder.
Pase.
Yaani si nikisema holding unanielewa?
Ndio, mzuiaji, kiungo mzuiaji.
Yaani mchezaji ambaye kuna defensive midfielder, yani kiungo mzuiaji.
Mzuiaji.
Kuna holding midfielder, kiungo ambaye asilimia zote yeye anastiki kwenye njia. Yaani ile mikimbio ya mastriker au ma midfield wa timu pinzani ambao wanapiga zile penetration pass kwenda kwenu, yeye anastiki kwenye njia. That's why ukiona mipira mingi ambayo mcheza Mkude amestiki na amecheza faro nyingi kwa kumgonga mtu mwilini, kwa sababu anajua huyu nikimwacha anaweza kaleta madhara kwenye klabu. Hiyo ndio holding midfielder anacheza Jonas Gerard Mkude. Lakini pia kuna box to box midfielder. Mkude ukimwambia cheze box to box unaweza usione ubora wake. Sasa ukimwambia Mkude cheza kama defensive midfielder pia unaweza usione ubora wake. Lakini Mkude mwambie cheze kama holding midfielder. Yani ndio maana nakwambia Mkude anajiita, unamuita nungunungu. Au kuna muda anakuambia Mkude anakaa eneo kake tu kwa kucheza. Sio ka eneo kake, ile ni namna ya kucheza kama holding.
Kwa hiyo nungunungu lilikuja kutokana na the way anavyocheza uwanjani, ndio maana wakampa jina.
No, yani ile kwa jina la Mkude ni kwa sababu ya kutumia makonga. Nikisema konga unaelewa?
Ndio.
Mikono hii. Yani kwamba natuliza mpira afu na kupa gadi kidogo.
Anatumia sana.
Kwa hiyo vile watu wanavyojua kama ni miba ina mtu ananigusa anadondoka chini kwa akamuita nungunungu.
Miiba yeye.
Sasa the way anavyocheza kama holding, watu wanasema Mkude anachezea ka eneo kake tu. Ile ndio namna ya kucheza holding midfielder. Sasa ukiwa na mtu kama holding midfielder lazima uwe na mtu ambaye ana energy kubwa ya kutembea maeneo mengi ya uwanja. Sasa kwa Yanga wamekuwa na wakati mzuri sana wa kuwa na viungo hao, lakini wamekosa holding midfielder. Na ukimtazama umemtaja Abubakar Salim Shwaboy. Huyu ukimweka namba 6 anaweza sikupe ubora wake, lakini ukimweka namba 8 utaona ubora wake.
Namba 8 anakupa ubora wake.
Mudathir Yahya Abbas ni mzuri sana akicheza kama namba 8 kwa sababu ana uwezo wa kufanya dribbling kwenda juu. Khalid Aucho ni the best box to box au defensive, anaweza kupa kitu kizuri.
Midfielder.
Sasa Zawadi Mauya ni mchezaji ambaye ukimwangalia kwenye defensive ni the best, ndio maana hata kocha anaweza kumtumia kama mlinzi na akacheza vizuri, lakini katika wote hao wanaozidi kuwataja utamkosa holding midfielder. Kwa hiyo that's why ndio maana ukimuona timu inataka kumchukua holding midfielder.
Kwa hiyo kuna kitu nazungumzaga sana, napenda kutumia jiwe la nini? Jiwe la ulikataa?
Waashi imekuwa jiwe kuu.
Inawezekana.
Imekuwa hivyo. Nikupe tu mifano mitatu.
Imekuwa hivyo na sasa.
Iko hivi, labda tu nikuweke sawa. Usipate mashaka na Jonas Mkude kwa sababu Mkude katika wachezaji wenye quality bora Tanzania huwezi kuacha kumweka. Kwa sababu sasa nakuwekea hapo hapo.
Una Yusuf Kagoma na Mkude, unaondoka na nani?
Una Yusuf Kagoma, una Zawadi Mauya, una nani mwingine mtaje kwenye eneo hilo la kiungo cha chini, au tuweke tu hawa watu wawili, Yusuf Kagoma, Zawadi Mauya afu na Mkude. Wewe unaenda na nani?
Sasa unauliza mimi tena Peter.
Asli mimi nataka yani kuna aina tatu.
Mimi nimekuuliza wewe. Ngoja nikwambie, mimi nimemuuliza mtu ambaye anauelewa zaidi Wa hizo nafasi ambazo mimi
Ndio maana nakwambia hivi.
usinitege mimi nimekuuliza wewe.
Sawa.
Una Yusuf Kagoma, una Jonas Gerard Mkude, unaenda na nani?
Una Zawadi Mauya.
Sasa umeongeza Zawadi Mauya, unaondoka na nani?
It's obvious lazima niende na Mkude. Kwa nini?
Mkude huyu ambaye ana nafasi kwenye timu ya Simba ana misimu miwili tiatia maji.
Yaani hata angekuwa na misimu mitatu.
Misimu miwili tiatia maji Mkude kwenye nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Nakwambia hivi, kwa nini alikuwa anakosa nafasi Mkude? Unajua ni kwa sababu gani anakosa nafasi?
Sababu za nje ya uwanja.
Nakuuliza tu swali. Sasa sitaki kucategorize. Kwa nini alikuwa anakosa nafasi?
Anakosa nafasi kwa sababu ya ubora na wachezaji ambao wako Simba. Mwalimu anaona kabisa hana kwa, kama hiyo, ndio maana leo anaanza Peter Passion.
Na narejea hapo hapo kwamba kwa nini Yanga wana nisikilize basi.
Simba leo hii Mkude alikuwa Mauya na eti Mauya nani huyu Mzamiru alikuwa anakaa sana benchi kama unakumbuka. Mkude anabonda sana. Mkude kacheza na nani huyu Putin mwanzoni. Sasa walikuwa wana kidogo na
Kwa point yako ni nini? Mkude ka flop, hafai kwenda Yanga, yaani nenda kwenye point straight nikuelewe.
pointi yangu ni hivi, pointi yangu ni hivi, pointi yangu hivi. Pointi yangu ni kwamba leo hii
Hafai kwenda Yanga. Ameflop ndo amechukua.
unachukua maji ya jioni
Anakupa hapo mfano. Mudathir Yahya Abbas alikuwa na muda gani achezi mpira?
ya ni muda mrefu,
Nakuuliza swali hilo. Ni muda gani?
lakini Mudathiri haya sababu mojawapo ambayo
Mudathiri na Mkude unaenda na nani? Mudathiri na Mkude unaenda na nani?
Mudathiri haya basi si ameonesha.
Kwa nini unaenda na Mudathiri? Ndio maana nakwambia hivi, kwenye football.
Naam, mtazamaji, tumerejea hapa, mambo yalikuwa sio mchezo kweli kweli. Mudasi.
Sasa shika nini?
Nafurahi kwa sababu gani unajua?
Mimi nimekuuliza swali tu.
Unakubaliana na mimi kwamba timu za Bongo zinafanya usajili kwa miemko?
Hapana. Iko hivi.
Hivi ni Yanga unaweza kusema kama wamemstiri Mkude.
Nimekuuliza hivi, nimekuanzia sababu ya Yanga kumsajili Mkude ni baada ya kumkosa Mohamed Zogran ambaye alikuwa ni kiungo wa ASEC Mimosas.
Yeah. Kwa hiyo maana kwamba ile namba 6 ilikuwa inapigwa promo sana, ndio hii anakuja kuvaa Mkude.
Kwa baada ya kumkosa Mohamed Zogran, sasa sijui hizo ni za kwao. Mkude anavaa jezi namba 20, hata kwenye ile artwork ya katuni amevaa jezi namba 20.
Sasa simestafishwa jezi kwa upande wa pili.
Sasa imesafishwa Simba, imesafishwa Simba sio Yanga.
Sasa Wamba huko alikoenda
Na hii jezi namba 20 anavaa Zawadi Mauya kama sijakosea huko. Hiyo hapo jezi namba 20 Jonas Gerard Mkude.
jezi kule sio kama itastafishwa. Ila Wamba alotengeneza hichi kikatuni.
Sasa point ni kwamba nafasi, yani wewe una wasiwasi kwa nafasi ya Mkude akiwa Simba, akiwa Yanga, au una wasiwasi na kiwango cha Mkude akiwa Yanga?
Mauya hapati nafasi sana Dar es Salaam Young Africans kutokana na Aucho.
Kwa nini hapati nafasi Mauya?
Sasa hivi kaingia Mudathiri haya kama wanakuwa unamwona hata Bangala mwenyewe.
Sasa unajua kuna kitu kimoja Jofu nataka ni uelewe, sawa? Position anayocheza Mudathir Yahya Abbas sio position anacheza Jonas Mkude.
Sawa.
Position anayocheza Zawadi Mauya sio position anacheza Mudathir Yahya Abbas.
Jonas Mkude.
Japo wanaweza kucheza katika maeneo hayo. Narudia kwamba kuna sehemu unaweza kuwa bora, lakini sehemu nyingine sio bora zaidi. Kwa mfano, ukitazama kwenye eneo la kiungo la Yanga, manake Mkude akipata game time nzuri katika eneo la kiungo kwenye holding anabaki peke yake.
Kwa hiyo maana hapo tunamwachia kazi Gamondi sasa kuangalia.
Sasa ni vision ya kocha. Kocha anatamani timu yake icheze vipi. Kwa nini Mkude amekosa nafasi Simba? Kwa sababu ya kocha anataka nini kwenye kikosi. Kocha hataki holding midfielder. Kocha anataka mtu ambaye anacheza box to box, tutembee wote. Yaani Simba ukimtazama namba 6 namba 8 hawachezi hivi. Wanacheza hivi. Umeelewa vizuri? Yaani namba 8 wewe, mimi namba 6 hapa. Si ndio?
Ndio.
Tukishambulia, angalia tu minuso yangu mimi nikipanda, hakikisha wewe unabaki katika eneo langu. Hakuna ile namba 6 pase. Umeelewa vizuri? That's why unamuona Putin na Mzamiru Yassin wamemechi sana katika eneo lile. Mtu yote akiingia katika ile eneo base la midfielder amekuja Ismail Sawadogo, ameshindwa kuperform pale. Yuko Nasor Kapama pale, ameshindwa kucheza kwenye lile eneo. Kwa sababu kocha vision yake ni kutaka watu wacheze pacha, watembee kwa pamoja, mtu anaweza kupita mipira ya juu, lakini mtu ambaye anaweza kutembea timu ikiwa inatembea. Kwa hiyo wasiwasi wako ni Mkude kuonekana kwamba amekosa nafasi Simba, lakini Yanga wamemchukua. Maana yake ni kwamba watakuwa wamechukua garasa.
Yanga wanatamani pale walipoishia waendelee kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tumalize, tufunge mjadala wa Jonas Gerard Mkude hapa kwenye Sports Center. Mimi na wewe hii leo kwamba Dar es Salaam Young African wamepata kiungo bora zaidi katika timu yao kuelekea msimu unaokuja.
Yani katika viungo wazawa wa chini, narudia tena, katika viungo wazawa wa chini kwenye holding midfielder, Jonas Mkude ni the best. Kwa Yanga wamepata the best midfielder
Unaona akienda kumuonesha kitu Khalid Aucho
100% kwa sababu ya time.
anakwenda kumchallenge.
Unajua sisi tuna tabia moja wa Tanzania. Mchezaji akiwa ni mzawa huwa anaonekana ni average. Lakini akiwa ni wa kigeni ataonekana ni mkubwa. Sasa hiyo ni weakness ya watu wengi sana kwenye football. Nakupa mfano mmoja. Imagine Faisal Salum angekuwa ni nje, anatoka nje ya nchi, angekuwaje?
Pesa nyingi anachukua.
Imagine Mkude ungekuwa ni usajili kutoka nje ya nchi kwenda Yanga, ungekuwaje sasa hivi? Lakini kwa sababu Mkude katoka Simba hapa, watu wote wanamjua.
Sasa Peter.
Ismail Sawadogo alikuwa hajacheza mpira kwa wote huko zaidi ya mwaka mzima hajacheza.
Sawa sawa.
Jean Baleke huyu hapo unamuona sasa hivi alikuwa ni injury pro, lakini pia hapati hata nafasi, akatolewa kwa mkopo kwenda sehemu nyingine. Lakini ni lulu sasa hivi Simba Sports.
Labda kingine ambacho labda naona kwamba Yanga wanaweza kufaidika na Mkude kwa sababu Mkude si injury pro kama unavyozungumza sasa hivi
Lakini pia na experience ya michezo mingi ya kimataifa na ndani.
ya kimataifa. Sawa sawa. Huyu anasema anaitwa Bakari kutoka Kangeme. Kwangu mimi Mkude ni kiungo bora muda wote, hongera Yanga. Anasema Bwana Yesu atukuzwe. Mimi naomba kuuliza kwa nini Chama ni mchezaji mzuri Tanzania tu, lakini alipouzwa huko mbona hakufanya vizuri? Kupata namba akajiongeza, karudi Simba akiwa hoi, ameendelea hivyo, sasa yuko vizuri Simba. Nini tatizo hapo? Maana mpaka leo sielewi. Sasa mwingine anasema hivi ni kweli Mkude atacheza mpira kama aliyokuwa anacheza akiwa Simba au ni mtego wa kuzijua siri za upande wa pili? By Moses from Katavi, Maji Moto. Sawa sawa. Mswazali Mabela toka Chabutwa, Simba kumwachia Mkude ni kupoteza mwelekeo wa maisha kabisa, na hapa pole sana, twachukua jembe letu kabisa. Huyu anasema Simba amesajili wachezaji wangapi na ni nani na nani? Ni mimi niko Mayani nikiwa Msamamba Songwe. Kimata message moja ya mwisho anasema kwa jina naitwa Juma, nikipendekeza kujua Yanga mpaka sasa wamesajili wachezaji wangapi, akiuliza hivyo. Peter Passion na sisi bwana hapa na ndugu yangu Peter, tulifunge swala zima la
Afu hapo hapo Jofu, kwenye center back ya Yanga kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, si ndio?
yes,
Kuna
Gift Fred
achana Gift Fred, kuna Dickson Job, kuna Mamadou Doumbia, si ndio?
ndio. Kuna mmoja lazima aondoke hapo.
Kuna Yannick Bangala anaweza kucheza katika eneo lile pale.
Litombo
Kwa nini watu hawajahoji kuhusiana na urejeo wa Gift Mawe, Gift Fred au Jio Gift Fred?
urejeo ujio wa Gift Fred
Kwa nini watu hawajahoji?
na watu wengine nikusikia wananong'ona ni ujio.
Nimekuuliza wewe kwamba kwa nini watu hawajahoji ujio wa Gift Fred?
Mwamba katoka kapanda ndege akaja Tanzania.
Kwa nini watu wanahoji kuhusiana na Mkude?
Ametoka tu na haria yake kutoka sehemu moja kwenda
Katika defending, katika eneo la ulinzi la Yanga, Jobu, Nondo wamefanya kazi kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa nini timu imeongeza mtu katika eneo lile?
naita fatigue.
Fatiki ya nini?
Yaani kwamba baadaye unajua wachezaji wanasemaga wanachoka sijui nini na nini.
Hawana fatiki. Hakuna fatiki. Kwa hiyo kwenye kiungo cha Yanga hakuwezi kuwa na fatiki.
Mambo ajitahidi. Nimesema swala la Mkude tumelimaliza Peter. Mbona unarudisha kule kule? Swala la Mkude muda mimi umeisha. Swala la Mkude tumelifunga na tumesema